Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Sheikh wa wilaya hii ya Kilindi na mashekhe wote wa wilaya hii na mashekhe mliotoka wilaya jirani ya Handeni, Kiteto, Chemba, Kondoa, Mpwapwa, wazee wote, maimamu na wanafunzi wote pamoja na maustazi wao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walimu watulize wanafunzi wasizungumze. Ikiwa shekhe atazungumza na mwanafunzi atazungumza, sijui ni nani atamwelimisha mwenzake. Mwambie jirani yako tulia hapo. La kwanza. La pili, kitwarika, kiongozi atakapokuwa anazungumza au anafanya jambo lolote, naomba tumwangalie shekhe, tusimpe mgongo. Hii ndio kitwarika. Hilo mnalifahamu, lakini nimewakumbusha tu na ni mahali pa kukumbushana. Ahbabi wa ahbabi Rasulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia tena tangu mwaka jana tarehe kama ya leo, na leo hii alhamdulillah tumeweza kuonana nyuso zenye furaha, nyuso zimejaa nuru ya Mtume Muhammad. Sheikh wangu wa wilaya, kaa nikuruhusu tukae inshallah, tuko pamoja inshallah. Kuwa na amani. Hawa waliopo hapa ni watu wanaopenda amani na ni watu ambao wana mahaba na mimi. Basi nipo katika wilaya yako, lakini usiwe na shaka kwamba hawa wote ni vipenzi vyangu mimi hawa. Maadamu ni vipenzi vya Mtume, basi niko na wao inshallah. Siku ya leo sio mzungumzaji, maadamu napewa heshima kama hii, huwa nawekwa mwisho mwisho, kwa sababu waliopita waliozungumza niweze kufanya marekebisho, na nitazungumza kiufupi sana. Yaliyozungumzwa ni makubwa na ni mazuri na ya kufanywa kazi. Mzungumzaji Sheikh wangu Sheikh Omar Darwesh wangu amezungumzia suala la kitwarika, na ni suala muhimu sana kwetu sisi kwa wanatwarika. Yale ambayo tunapigiwa kelele, mnafanya mambo bid'a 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 bid'a, lakini wallahi hakuna bid'a potevu, bid'a ambao haipo duniani wao wameiweka, ni la kusikitisha sana. Mwezi wa kimataifa, mwezi wa kimataifa, hii ni bid'a kubwa sana. Mwezi ambao Mtume aliukataa, masahaba waliukataa, maimamu wanaukataa, mamufti wanaukataa, lakini wewe una lazima, na wenyewe hataki kufuata, wewe una lazima, ukitaka usitake takufuata. Sasa angalia ajabu, wamekula ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi 29, katika ilmu ya miqat, ilmu al-falak, mashekhe wote wakaafikiana kwamba siku ile hamna mwezi.
Na wao wakasema hakutakuwa na mwezi kwa sababu jua lilipatwa, mwezi hautakuwepo. Lakini ile kulazimishana, tangazeni tutangazeni tu, wameburuzwa na wakaburuzika, wakatangaziwa mwezi. Siku ya pili watu wamekula Idi, wamekula ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya kula tu, baadaye maoshehe wote kuafikiana kwenye kikao wakasema, jamani, mbona hapakuwa na mwezi dunia nzima? Mbona hapakuwa na mwezi? Huu mwezi umetoka wapi? Kwa hivyo mahakama kuu ikatoa amri, kila aliyekula mwezi 29 ni lazima wailipie na fidia juu yake. Sasa serikali ya Saudia imetenga fidia kuwalipia wale ambao waliokula kule Saudia. Je, wewe uliko Kibirashi utalipiwa na nani? Na sio kulipa somo siku moja. Kuna mwingine ameswali Idi, amekunywa chai yake mchana, akala chakula chake, baada ya kula chakula akapanda kitanda na mkewe akalala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baba, siku 60 zinakuhusu zilipe. Shaharaini mutatabi, Allah anasema shaharaini mutatabiani, zilizofuatana siku 60. Ukafunga siku 50, leo ngoja nile, kesho naendelea. Zote zile hazifai, lazima urudie tena. Na wenyewe wamekubali kweli wamekosea. Sasa kufuata ile bid'a ya upotevu ndio hasara kubwa sana kuliko sisi tunafanya bid'a kuna hasara. Jana nimetoka safari zangu, natoka Dodoma nakuja hivi, shekhe mmoja anaambia, da, hivi Sharifu, wale tuliolala na wake zetu mchana tutafunga siku 60? Kaambia hiyo lazima baba, hiyo lazima, sio khiari. Akasema tumechoka kuburuzwa, hatutaki tena. Nikamwambia karibuni kwenye tarika. Tarika ndio watu wako sahihi na watu wenye elimu. Kwa hiyo Sheikh Omar, bida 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 ile imewapoteza, imewaburuza basi. Na wale waliokondoa nao wamesema bana, tumechoka kuburuza, hatutaki tena. Kaambia karibuni kwenye tarika, wala msione aibu, tuko pamoja na nyie. Na alhamdulillah tumewapokea wengi, wapo ndani ya tarika hivi sasa. Hilo la kwanza. La pili, kijana wangu Sheikh Muharram amezungumzia masala ya upendo, upendo, na hadithi ile aliyozungumza ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule unayempenda ni sunna kumwambia I love you,
Sallallahu ala Muhammad.
ni sunna, lakini sio ile I love you, I love you too. Nakupenda kwa ajili ya Allah ni sunna. Mkeo unampenda, mume wako unampenda, mwambie nakupenda mume wangu. Siku moja nimehudhuria semina ya mashekhe wa kutoka Afrika Mashariki, wote tulihudhuria huko nchi za Kiarabu. Halafu muhadhir siku hiyo anawaambia mashekhe wote waliohudhuria pale, hebu leo katika kuagana agana hivi, kabla kesho hatujaondoka, Kurudi makwetu, kila mmoja ashike simu yake, kila mmoja akafungua simu. Hebu ingia kwa upande wa message. Watu wakaingia kwenye message. Hebu kila mtu amwandikie mkewe message, mwambie I love you my wife, nakupenda mke wangu. Basi mashehe wote waliohudhuria kwenye semina wakaandika message, mke wangu nakupenda sana. Basi yale majibu yaliyorudishwa kwenye message, mmoja anaambiwa hivi leo unaota au? Kwa sababu hajawahi kumwambia mkewe nakupenda, hajawahi. Sasa leo ukiwa unashangaa, leo unaambiwa unapendwa nini? Hivi unaota wewe? Mwingine anaambiwa